Ile changamoto kubwa tuko nayo, the biggest challenge we have in Kenya is not the challenge of politicians. It is the challenge of ordinary citizens trying to make ends meet. Ama ni aje? Wenye matatizo kubwa, changamoto kubwa ya Kenya sio wanasiasa wachache wanaotafuta viti. Changamoto kubwa ya Kenya ni wananchi mamilioni wanaotafuta riziki, wanataka barabara, wanataka maji, watoto wao wasome, wafanye biashara, maisha yao ibadilike. Hiyo ndio changamoto ya Kenya. And that is where our focus should be. Ama ni aje? Yes. Hatuwezi kuwa tunazungumza mwaka huu tunaongea mambo ya wanasiasa, mwaka hiyo ingine tunaongea mambo ya wanasiasa. Siku gani tutaongea mambo ya mwananchi? Ama ni aje? Yes. Tulipiga kura tukamalizana na mambo ya wanasiasa na mambo ya viongozi. Saa hii tuongee jameni mambo ya mwananchi, barabara na maji na stima na watoto kusoma na kupata kazi. That is what is important. Na hapo ndio mimi nimesimama na nitasimama imara kuhakikisha kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta delivers na Kenya inasonga mbele. Wale wengine wanaweza kujiburudisha na siasa, hakuna shida. Nilisikia wengine wanasema ati watatumia BBI ati kupinga matoleo kanisani. Hiyo wataenda kutafuta hiyo mambo yao nchi ingine. Hii Kenya ni ya Mungu. Ama mnasemaje? Hii Kenya ni ya Mungu, and I am saying so as a Christian and as a Christian leader. Kenya shall continue. Hakuna siku ati BBI itatumiwa ati kuhujumu kanisa na neno la Mungu. Haiwezi. It will not happen. Mnanielewa jameni? Yes, na tunasema hivyo mchana kwa sababu unajua shetani amekuwa kiburi sana. Mpaka anakuja kutuzungumzia, unatuongelesha nini? Hapana, no. Hiyo hapana. Hiyo tumekataa. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba serikali ya Jubilee, serikali inaongozwa na Uhuru Kenyatta, tutaendelea na kushughulika na mambo ya maendeleo mashinani, kwa sababu hiyo ndio itabadilisha Kenya. Kenya haiwezi kubadilishwa kwa nduru tu na siasa mingi na makelele. Ama ni aje watu wa Gilgil? Tuko pamoja? Na hiyo ndio kazi sisi tunataka tufanye. Wanasiasa wengi wanasumbukana na mimi ati wanasema mbona Ruto ameenda hapa, mbona Ruto ameenda pale, mbona Muna ameenda pale. Mimi nataka niwaambie, nyinyi mlipiga kura, ni hivyo ama sivyo? Si mlipigia Uhuru Kenyatta kura? Si wakati mlipiga kura ya Uhuru Kenyatta mliona jina ya Hasla iko hapo ndani? Kwani nyinyi mlikuwa mnafikiri mmepiga kura ndio nifanye nini? Si ndio nifanye kazi hii ya mashinani? Ati mtu anasema ya kwamba nisikuje Kasarani, wanataka niende wapi? Wangetaka nani akuje Kasarani hii? Si namna hiyo? So mimi nitazidi na kuhakikisha ya kwamba ile kazi Uhuru Kenyatta amefanyiwa kuongoza maendeleo katika taifa letu la Kenya, mimi kama msaidizi wake nitakuwa pale kuhakikisha ya kwamba hiyo kazi yote inafanyika. Masomo ya watoto wa Kenya, masomo ya watoto wa Kasarani ni ya muhimu. Ndio nimesema nitasimamisha kazi zingine nikuje hapa mambo ya watoto wa Kasarani, because it is important. Ninyi mnanielewa? Mahali mtoto wa deputy president na mheshimiwa huyu na mama mboga hapa na mtu ya bodaboda na makanga watakuwa sawa, ni kila mmoja akiwa na elimu. Tunaelewana? Ndio sababu hiyo mimi nawauliza, wewe kama mzazi usifanye makosa. Kama uko na nafasi serikali imetoa ya mtoto kwenda primary school, mtoto aende primary school. Mtoto kwenda secondary school, mtoto asikose kwenda secondary school. Tumesema sasa iko nafasi ya watoto kwenda chuo wasomee ufundi na teknolojia, usikose hiyo nafasi, kwa sababu ni kupitia kwa masomo ndio tutaweka usawa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa watu wa Kasarani? Kenya hii vile tunataka ni vile Kasarani wamekaa. Tunataka hapa watu wa Turkana wako hapa, Waluhya wako hapa, watu wa kutoka Nyanza wako hapa, watu wa kutoka Rift Valley hii yote wako hapa, na hapa ni nyumbani na hakuna mtu anaenda mahali popote. Ni mnanielewa? Na mimi nataka niwaambie wanasiasa wawache ubabe wa ukabila na wawache siasa ya kugawanya watu. Watu wa Naivasha, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba serikali ya Kenya itasimama imara kuhakikisha ya kwamba haki ya kila Mkenya kuishi mahali popote anataka, kufanya biashara, kusomesha watoto, kuomba kura, kutafuta uongozi mahali popote Kenya hii, haki ya kila Mkenya italindwa na serikali ya Kenya kwa sababu katiba ya Kenya inasema hivyo.